Hallman anaelezea mzizi kama sehemu inayowakilisha taarifa iliyomo muhimu zaidi katika neno. Kwa mujibu wa kamusi ya isimu na lugha, mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Hivi ni kusema kwamba sehemu ya neno inayorudiwa rudiwa neno linapotamkwa au linapotumika, sehemu hiyo haibadiliki licha ya kwamba sehemu zingine zinabadilika. Naye Crystal anaona kwamba mzizi ni umbo la neno ambalo haliwezi kuchanganuliwa tena katika sehemu nyingine ndogo bila kupoteza utambulisho wa kimaana na kimaumbo. Kwa mfano, kutokana na neno soma likinyambuliwa tunapata somea katika kauli ya kutendea, kuna someka kauli ya kutendeka, somesha katika kauli ya kutendesha, kuna someshwa katika kauli ya kutendeshwa. Tunaona kwamba kuna mizizi ya aina mbalimbali. Mwanzo kuna mzizi huru na kisha kuna mzizi tegemezi. Na mzizi huru ni ule ambao unaweza kutumika pekee yake bila kuambatanishwa na viambishi. Hufanya kazi tu kama mofimu ambayo iko huru. Sifa za mizizi ni kwamba ndiyo sehemu inayobeba maana ya kimsingi katika neno. Pili, ndiyo sehemu ya neno isiyobadilika. Sifa ya tatu, ndiyo sehemu inayoweza kupokea viambishi. Haya, tukiangalia mzizi huru hukamilika kimuundo na kimaana bila ya kuambatanishwa na sehemu zingine. Kwa mfano, nomino za pekee kama vile kerubu haliwezi kugawanyika tena, inakuwa ni mzizi huru. Aidha pia nomino za kawaida kama vile mzizi huo huwezi kuchanganuliwa zaidi. Kwa neno kama kitabu, kiti, huwezi kuchanganua zaidi. Kisha tuna mzizi tegemezi. Mzizi tegemezi ni ule unaobeba maana ya kimsingi isiyoweza kuchanganuliwa lakini haijisimamii kama neno. Yaani ni sehemu iliyo na maana lakini haijakamilika kimatumizi ama tuseme kiamilifu. Hivyo lazima iambatanishwe na viambishi ili ukamilike. Kwa mfano vitenzi, upate neno cheza haliwezi kukamilika ikiwa hautakuwa umeambatanisha a kisho a ili tupate neno cheza ambalo litakuwa ni kitenzi. Usipoweka mzizi m na usipoweka kiambishi m mwanzoni na kisha kiishio o, hatutaweza kujua kwamba hiyo ni nomino. Hivyo lazima uweze kupachika viambishi ili neno liweze kupata maana iliyokusudiwa. Shina nalo kulingana na Kihore ni kwamba shina na mzizi ni dhana zinazochanganya watu wengi ambapo hutatizika kutofautisha umbo la mzizi na shina. Kamusi ya isimu inaelezea kwamba shina kama sehemu ya neno yenye mzizi na kiambishi. Kwa mfano, cheza ina mzizi chez na kisha ina kiambishi a, hivyo kupata neno cheza. Hivyo tuseme shina la neno ni sehemu ya neno ambayo hutumiwa kuunda neno jipya na mara nyingi huchukua hali ya kutenda. Na mashina mengi hujitokeza kama mizizi huru, kwa mfano neno lango, imba, cheza, pombe na kadhalika. Shina la neno huwa limekamilika tofauti na mzizi tegemezi ambao hutumika pamoja na viambishi ili kuweza kupasha ujumbe. Shina linaweza kuwa na mofimu mbili tofauti na mofimu tegemezi au mofimu tegemezi na au huru ambayo huwa na mofimu moja. Kwa mfano shona. Shon ina mzizi shon na kisha kuna a ambayo ni kiambishi ili kupata shina shona. Mzizi huwa sehemu ya shina na mashina ya maneno hutumika katika uundaji wa maneno kama nilivyofika kusema, na hivyo yanaweza kuchukua viambishi, kwa mfano meza, mezani. Kimsingi mashina yote yanaweza kujisimamia kama neno kamili, lakini mzizi wakati mwingine huwezi kujisimamia kama neno kamili. Tofauti kati ya shina na mzizi hapo inabainika zaidi ukichunguza miundo ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano, uchunguzi wa miundo ya maneno ya Kiswahili kwa kurejelea viambishi bainifu vinavyowekwa kwenye kila kategoria ya maneno ya Kiswahili. Tuangalie miundo ya nomino ya Kiswahili. Nomino tulivyofika kusema ni neno linalotumiwa kutajia vitu, mahali, mtu na kadhalika. Nomino huwa na muundo maalum kwa kuwa mbali na kubeba viambishi. Nomino ya Kiswahili hubainishwa kwanza katika makundi kama tulivyoyaainisha, na uainishaji huu hurejelewa kama ngeli, na ambapo tutakuja kuangalia baadaye kwamba ngeli ni utaratibu wa taaluma ya sarufi ambao hupanga aina za maneno kulingana na viambishi. Lugha ambishi kama Kiswahili hutambua kwamba nomino hupatikana katika makundi katika mofolojia. Ngeli hutambulishwa na viambishi vinavyounda mianzo ya nomino. Hivyo tutaweza kupata ngeli za Kiswahili zinaweza kuainishwa katika makundi matatu ambapo tuna uainishaji wa kimofolojia, uainishaji wa kisemantiki, uainishaji wa kisintaksia. Hivyo unaainishwa katika makundi matatu kutegemea viwango vya kimofolojia, kisemantiki na kisintaksia. Ngeli huainisha nomino kwa kurejelea maana ya nomino hizo. Kimofolojia, nomino ngeli huainisha nomino kulingana na viambishi vya mianzo ya neno. Kisintaksia nao huainisha ngeli, yaani nomino kwa kuzingatia matumizi yake katika tungo. Unaangalia ule upatanisho wa sentensi yote ili kupata dhana inayorejelewa kama upatanisho wa kisarufi. Uainishaji wa nomino katika ngeli ni mojawapo ya muundo wa nomino. Na ikumbukwe kwamba uainishaji unaweza kubeba viambishi vingine ambavyo hudhihirisha muundo wake. Viambishi vingine ni kama viambishi vya ukubwa. Kwa mfano kiambishi hivi hutumika kuonyesha ukubwa wa nomino. Kwa mfano upatie neno kama mti, kuonyesha ukubwa tunatoa ile ma, tunaidondosha kisha tunaweka g kuonyesha ukubwa. Hivyo itakuwa imebadilika hata ngeli, kwa sababu tunajua mti uko katika ngeli ya ui. Ikiwa jiti itakuwa imebadilika na kuwa katika ngeli ya lia. Kama ilikuwa ni mtu atabadilika na kuwa jitu. Kama kwamba tunapachika kiambishi g katika mzizi wa silabi moja ili kupata ukubwa wake. Ikiwa neno hilo linajitokeza kama shina huru, basi tutabandika tu g bila ya kudondoshwa kwa ule sehemu ambayo ina mzizi. Kwa mfano neno meza kwa ukubwa itakuwa tu jimeza, tunabandika. Kama ilikuwa dawati, jidawati. Hivyo kiambishi g hutumiwa kuonyesha hali ya ukubwa. Mara nyingi mofimu kapa hutumiwa kuashiria ukubwa. Kwa mfano kitabu, unapata kwamba kuna tabu huweza kuwa ni mofimu kapa. Tunajua kwamba mofimu ni sehemu ndogo ya neno inayowasilisha maana, yaani ni kipashio kidogo zaidi katika lugha kilicho na maana. Uainishaji wa nomino pia Unaweza kujitokeza katika hatua ya unominishaji. Unominishaji. Hii ni hatua ya kuunda nomino ya Kiswahili kutokana na nomino zingine. Kwa mfano, maneno yanayoundwa yanaweza kuwa nomino, vivumishi. Na katika unominishaji kitenzi hubadilika na kuunda nomino. Tutakuja kuangalia uundaji wa maneno. Kwa mfano, kutoka neno pika ukinominisha inakuwa mpiki. Na kutokana na yale mageuko ya kimofolojia tuliyoangazia mwanzo, unapata neno mpiki linabadilika na kuwa mpishi. Jenga, mjengi, na hivyo kubadilika na kuwa mjenzi. Penda, mpendi iwe mpenzi. Hata umeweza kudondosha ile m, b, m, m ile ikawa ile u ikawa m peke yake ili kurahisisha matamshi. Aidha neno kwamba irabu i inapopachikwa kwenye mzizi inabadilisha neno kuwa nomino katika kitenzi. Kama ilikuwa ni neno kama jenga iwe jengi, inabadilika na kuwa nomino. Na kwa mfano ilikuwa ni pinda itakuwa ni upinde. Zingine zinabaki tu kuwa vile vile. Haya, shinda, mshinde, alafu igeuke na kuwa mshindo. Piga iwe ni mapigo. Cheza tupate neno mchezo. Mofimu kuu inapoongezwa kwenye mashina ya vitenzi hubadilisha kitenzi hicho kuwa nomino. Kwa mfano cheza tutapata kucheza ambayo ni kitenzi jina. Na nomino za Kiswahili zinaweza kuundwa kwa kutumia ji. Kwa mfano neno imba kuwa ukipachika ji utapata imbaji, na mwimbaji itakuwa inaonyesha nomino mtendaji. Kama ilikuwa ni sema itakuwa msemaji. Cheza, mchezaji. Funza, mwanafunzi, hizo tutaziangalia baadaye. Haya, muundo wa nomino ya Kiswahili hudhihirika pia kupitia ngeli na viambishi maalum kama vile viambishi vya ukubwa na udogo na unominishaji kama tulivyoangalia. Tukiangalia muundo wa kitenzi cha Kiswahili, sehemu hiyo baadaye, ndipo video isiwe ndefu vile. Teachkrest tunataka tuangalie muundo wa maneno ya Kiswahili. Katika mofolojia ya maneno ya Kiswahili, miundo au muundo, miundo ya maneno ni sehemu kuu ya uchunguzi, na maneno ya Kiswahili hudhihirisha mzizi na viambishi, ambapo viambishi huja kabla na baada ya mzizi. Viambishi vya Kiswahili hubeba maana muhimu, haswa tuseme kuhusu wakati, nafsi ya anayetenda, mtendewa na kadhalika. Maneno ya Kiswahili yana viambishi vinavyoonekana waziwazi na hubeba maana, hivyo basi kuleta ubainifu. Uambishaji ni hatua ya kuongeza viambishi kwenye mzizi au shina, na hii huwa ni sifa ya lugha nyingi za Kibantu. Kwa mfano ulikuwa unapata kama ni Kisii, unaweza pata neno kama mtoto itakuwa omwana. Unaweza sema obwana, ile hali ya kuwa na utoto. Tuweze kueleza kwa undani dhana ya mzizi na shina. Watu wengi huweza kutumia mzizi na shina kwa pamoja, like interchangeably, lakini mzizi ni tofauti na shina kama itakavyodhihirika. Shina la neno ni sehemu ya neno inayotumika kuunda neno jipya, ama tuseme ni sehemu ya neno yenye mzizi na viambishi. Kwa mfano piga. Pig ndio mzizi na imeweza kuunganishwa na kiambishi a cha kiishio ili kupata piga.
Mzizi ni sehemu ya neno isiyobadilika wakati wa mnyambuliko. It remains constant. Kwa mfano, pikia, pikiwa, pika pika. Neno pik, sehemu pik ndio mzizi, yani the root. Na hivyo unaona kwamba kuna tofauti iliyopo pale. Na tukiangalia viambishi huwa ni zile silabi amilifu, yani they are functional, za kisarufi ambazo zinaunganishwa na shina au mzizi wa neno ili kuwasilisha au kuleta maana tofauti za kisarufi. Yani ili kuweza kuelezea sehemu mbalimbali za neno au sehemu ndogo ya neno iliyo na maana kisarufi. Na tutakuja kuangalia kwa undani aina za viambishi. Lakini sasa tujikite ndani ya mzizi. Mzizi ni nini? Kulingana na Mugulu, anaelezea mzizi wa neno kama mofimu ambayo ni sehemu muhimu zaidi ya neno ambayo inaweza kukaa peke yake kama neno.